Tanzania wamekinukisha, wamekiwasha zaidi na zaidi pale nchini Tanzania, na Diamond Platnumz amekuwa kwenye line mstari wa kwanza, manake amekuwa akimsupport Rais Mama Samia Suluhu Hassan sana zaidi pale nchini Tanzania, lakini siku ya leo ameweza kudelete post zote kwenye platform zake, sana sana pale kwenye IG akatoa post zote, na hiyo inaonekana Diamond Platnumz kuna kitu amba kitu iliweza kufanyika akakosa kukubaliana na Mama Rais Samia Suluhu Hassan ama chama cha CCM. Na kutoka Diamond ameweza kutoa zile post zote, haijajulikana Diamond Platnumz alitoa ni kwa nini, manake hajaweza kuzungumza mpaka sasa hivi. Na kuna rumors imeweza kusema Diamond Platnumz anaweza kuwa ako hapa nchini Kenya. Na sasa hizo ndio vitu ambazo zimekuwa zikiendelea. Ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akidelete zile post? Manake wasanii wa pale Tanzania wamekuwa wanafanya uchawa fulani, wanalipwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kumwimbia nyimbo kila muda, kumpraise sana, na wanapewa mshiko fulani ama pesa fulani na chama cha CCM ama na Rais Samia Suluhu, ndio unapata wanakuwa wakimwimbia kila wakati. Rais hawezi kwenda show yoyote ama place yoyote kufanya campaign bila kubeba hawa wasanii wote, ikikuwa ni akina Ali Kiba, Harmonize, Zuchu, Rayvanny na wasanii wengi wengi sana pale nchini Tanzania. Na hiyo umekuwa ni uchawa fulani ambao ni uchawa watu hawajaweza kufurahia. Na pia kuna wasanii kama Nay wa Mitego wamekuwa wamesimama sana pale nchini Tanzania na kupinga sana serikali, wakitumia kipaji chao kioo cha jamii na wakirekebisha serikali na nyimbo zao. Tusimsahau Roma Mkatoliki pia ni mojawapo ambayo amekuwa akifanya vitu, na pia kuna kipindi aliwahi kutekwa lakini baadaye akapatikana. Hivi juzi ameweza kutoa nyimbo fulani ambayo inaitwa Teremusha Bunduki, na imekuwa ni nyimbo ambayo imetumika sana kwa muda huu. Kumekuwa na campaign na maandamano ambayo imewendwa kwa siku mbili, na Gen Z wamekuwa wakikiwasha sana pale nchini Tanzania. Sasa ndio maana unapata Diamond Platnumz anaweza kudelete zile post kwa kuona wamesaliti watu wao pale Tanzania, hawa watu wa chini. Manake rais amekuwa akijigamba sana na wasanii hawa wakubwa, lakini wasanii pia walijisahau, ukapata kila mtu anataka ku remain kwenye top. Lakini sasa hivi mkondo umechukuliwa tofauti, manake watu ama Gen Z wamekataa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, wakisema pia Tundu Lissu anafaa kukua akiachiwa mara moja. Lakini wameandamana zaidi, wamechoma vituo za polisi, wamechoma polling station na wameharibu sana, na kuna watu ambao wamechomewa pia magari zao pale nchini Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaishi maisha mbaya ya uchochole, wakati nchini Tanzania iko na madini, lakini ni nchi ambayo imekuwa kwenye mateso sana. Wananchi wa Tanzania sasa hivi wameweza kukua wakikasirika, na pia utekaji umekuwa ukiendelea pale nchini Tanzania, manake kuna watu kibao sana wameweza kutekwa. Kuna Humphrey Polepole, kuna John Heche ambaye pia yuko mikononi wa pale polisi, na unapata kuna Tundu Lissu yuko pale gerezani ambaye ni mpinzani mkubwa sana, lakini this time wameamua kumkandamiza na akakosa kukua akishiriki kwenye uchaguzi mkuu. Na unapata watu pia wameweza kusema Samia Suluhu anashindana mwenyewe, like inakuwa ni Samia versus Suluhu, yani ni mtu mmoja lakini anajipambania yeye kwa yeye. So hizo ni kati ya vitu. Kuna watu pia akina Soka, kuna Mdude, watu ambao walipotea na hawajulikani waliko na familia zao pia wanahitaji. Kuna matiktoka kama Ramso ambaye ni kijana mdogo aliweza kusema hataki Samia, lakini pia aliweza kupotezwa. Na hizo ni keti ambazo ya vitu zimeweza kuweka wananchi machungu sana, wakisema wamtaki Rais Samia Suluhu Hassan, huku wakimuita majina za kiajabu ajabu kwenye mitandao ya Kijamii, wakicreate aina za cartoon, wakifanya nyimbo ambazo ni za kikatuni zaidi na zaidi. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan yuko taabani sana, manake ya Gen Z wa Tanzania. Siku ya maandamano pia kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaweza kusema wakimbie kwa nyumba ya Alikiba waweze kuenda kumsalimia. Na msikilizaji, kukua unapelekwa pale kusalimiwa na Gen Z, ina maana wakikuja kwako wanakula kwako, wanalala kwako na wanaharibu mali yako. So lakini Alikiba alikuwa on the safe side, hakuweza kupatikana. Lakini tukienda kwa Billnass ambaye ni mpenzi wake Nandy, unapata duka yake ambayo inajulikana kama Nenga iliweza kuteketezwa sana, na ni duka ambayo ilikuwa inamiliki masimu aina kubwa kubwa kama iPhone 17 na zinginezo, simu ambazo ni latest, ambayo jamaa alikuwa anafanya biashara ya simu pale nchini Tanzania. Na police station pia zikaweza kuchomwa. Maandamano imekuwa hatari sana sana pale nchini Tanzania. Na tusisahau pia kulikuwa na media ambazo zilikuwa zimeweza kulipwa, unapata hazikuwa zina broadcast vitu ambazo zilikuwa zinaendelea pale nchini Tanzania. Kuna media mingi sana zilikuwa pale, lakini kwa sasa tutataja moja ambayo ni Millard Ayo. Unapata situation ilikuwa pale ambayo ni situation mbaya sana pale nchini Tanzania, lakini hakuweza kutokea kuweka matukio kwenye mitandao, manake alikuwa anaogopa sana akiweka pesa ama kiwapo fulani ameweza kukula kiapo fulani na ameweza kupewa pesa. Lakini wananchi sasa hivi wanataka nchi yao. Sasa Diamond yuko kwenye hatari, lakini tunasubiria tusikie kitu ambacho ataweza kukiongea hivi karibuni, ndio tujue ni kwa nini aliweza kudelete zile post zote za CCM. Pengine anahofia Gen Z wanaweza kuja kwenye Wasafi Radio na TV waweze kuvandalize, na pia anaweza ogopa pia YouTube channel zake kukua reported, vitu zake kukosa na kwenye game kushuka pia. Hizo ni keti ya vitu ambazo pia Diamond Platnumz ataziongea. Na isisaulike ya kwamba kuna siku tatu ambazo alikuwa pale akimsupport Baba Levo kwenye campaign zake, na unapata Diamond Platnumz aliweza kusema hakuna kenge yoyote ama binadamu yoyote, kifaa yoyote yuko pale anamzidi kwenye music, na watu wengi waliweza kusema Diamond Platnumz ameweza kudisrespect watu wengi sana, marafiki zake ambao ni wasanii kama kina Juma Jux na wasanii wote ambao waliweza kuaga dunia wa kitambo, ambao ndio walianzisha mziki wa Bongo Flava. So hizo ni kati ya vitu ambazo zimekuwa zikihappen pale nchini Tanzania. Hebu type kwenye comment section tuambie ni kitu gani imesababisha Diamond Platnumz aweze kufuta zile post zake kwenye mitandao ya kijamii. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.